Uliniona wapi mimi?
Dokta, kuhangaika, mimi nimehangaika sana
Umehangaika sana.
sana sana, kama kutapeliwa sijui, nimesema ngoja nijaribu.
Mm.
Tapeliwa, nimetapeliwa sana sana,
Pole sana.
yaani katika kuhangaika hangaika huko nikakuona nawe, nikasema ngoja tena nijaribu na huko, maana yaani mimi nakuona nimetumia dawa fulani hizi za kutoka wale wanajisema ni Wabenini, nimewapata YouTube wanasema ni Wabenini.
Mm.
Kwa nilikuwa na search search nikaona Cure for HIV AIDS.
Mm. Mm.
Wale wakasema wana maajenti wao Tanzania, Rwanda, sijui wapi, Kenya. Kwa hiyo nikajaribu kuchati na wale wanatumia Kiingereza.
Mm. Mm.
Wakachati na mimi wakanieleza malipo yao yakoje na wana mawakala Tanzania, na ile dawa nitatumia kwa miezi 2, baada ya kupima nitakuwa negative.
Mm.
Nikafanya process, nikachukua mkopo 1,500,000, nikawasiliana nao, wakaniambia ajenti wetu atakuja. Akaja akaniletea ile dawa, ni kama chai pia, lakini ile unachanganya na limao na nini manjano ile, kwa hiyo unakunywa mara kama sijakosea si mara tatu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikanywa baada ya miezi 2, na wakawa wananitumia zile shuhuda za kuwa watu ambao wametumia wamepona.
Mm.
Kwa hiyo nikatumia baada ya miezi 2, nikafanya check up, wala hamna kitu. Wakaniambia labda immunity zako zitakuwa zilishuka, sijui ni nini, sema viral load yako ni ngapi. Nikamwambia viral load kwa sasa hivi sifahamu, ila ndio waliniambia virusi vimelala mara ya mwisho ilikuwa ni 0. Kwa hiyo check up ya mwisho ambayo nilikuwa nimefanya mwezi wa 6 ya kupima viral load ilikuwa haijatoka. Nikamwambia lakini sio kwa mimi nitakuwa na hali mbaya kihivyo, na maana mimi sielewi hapo inakuwaje. Wakaniambia nitafute black seed oil nitumie kwa muda wa 2 weeks nifanye check up tena. Nikatafuta black seed nikatumia, check up the same result ikawa. Kwa hiyo nikajaribu kuchati nao tena, sioni response sasa hivi hawanijibu. Nikamwambia bado mbona iko vile vile.
Mm.
Wakasema endelea kutumia black seed oil. Katika sasa kuhangaika huko ndio nikatafuta tafuta tena nikakupata wewe.
Mm.
Kwa hiyo nikasema ngoja nijaribu na huko, lakini sio hiyo tu, ina maana wale baadaye akaniambia kama unatakiwa urudie dozi. Lakini nilivyoenda clinic mara ya mwisho bado virusi vimelala.
Mm.
Result ni ile ile kama ya zamani.
Mm.
Kwa hiyo maana wakaniambia labda virusi vyako vitakuwa viko juu sana, sijui nini, rudia tena dozi. Dozi unataka tena nilipe hela nyingine.
Mm.
Nikamwambia siwezi kulipa hela nyingine tena kwa sababu mimi nilichukua mkopo.
Mm.
Na mlivyonipa assurance mkaniambia nitapona, ina maana nilichukua risk kwa sababu mimi sipendi kula ARV.
Mm.
Basi ndio vikaishia hivyo. Ndio nikakuona tena nikasema ngoja nijaribu, labda nitafanikiwa. Sio hapo tu, mimi nisha dawa za watu wengi sana nishakunywa.
Mm.
Hakuna kitu. Kuna watu walikuwa wanajiita sijui habo nini nini, walikuwa wanapatikana Tabata kwa bibi.
Mm.
Wana dawa zao za chupa vidogo vidogo. Nikawa nimelipa 500,000 kunywa dozi la hamna kitu.
Mm.
Kuna mama mwingine sijui wa Arusha naye yule almost nilipa kama 700,000 na kuna dawa fulani nikatumia, nikawa nachukua mabasi ya Kilimanjaro kunywa zote kunywa, hamna kitu.
Mm.
Ndio hivyo, naamini labda Mungu atanisaidia katika hili. Ila kama kutapeliwa nimetapeliwa sana.
Mm. Hello. Safi, hali yako? Mm. Unaweza kanipa muda Samuel? Oh. Nipe kama nusu saa hivi.